Karibu sana mpenzi mtazamaji, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uweze kulike video hii pamoja na kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu.
Mpenzi mtazamaji, mahakama ambayo imekuwa ikichunguza mienendo ya makamishna wanne waliojitenga na IEBC imewataja watu ambao inaamini walijaribu kuvuruga matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka jana, ikiongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Aggrey Muchelule. Mahakama hiyo ambayo imebuniwa na Rais William Ruto imekuwa ikichunguza suala hilo na kudai kuwa wanne hao walikuwa chini ya ushawishi kutoka nje. Hivyo basi kukataa kwao kukubali matokeo rasmi yaliyotangazwa na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati. Imethibitisha kuwa wanne Irene Masit, Justus Nyang'aya, Julian Cherera na Francis Wanderi waliunga mkono upande wowote na walikuwa wakifanyia kazi kwa kupendelea mgombeaji wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Pia imethibitisha kuwa takriban maafisa sita wakuu wa serikali, mawakili na wanasiasa walijaribu kuingilia kati na mara kwa mara waliwasiliana na tume nzima kwa nia ya kutaka Raila atangazwe kuwa rais. Ombi la wanne hao lilikubaliwa, lakini watatu waliosalia walikataliwa. Sita hao wakati huo ni katibu wa baraza la mawaziri Raphael Tuju, seneta wa Busia Amos Wako na wakili Kyalo Mbobu, ambaye kulingana na matokeo ya mahakama hiyo aliunda wajumbe wa kwanza waliowasiliana na makamishna hao iliyosimamiwa kwa upendeleo kwa baba, na kwamba uamuzi wowote kinyume na matokeo utaingiza nchi katika machafuko, mahakama hiyo ilisema. Timu ya pili inasema iliundwa na baadhi ya wanachama wa kamati ya ushauri wa usalama wa kitaifa NSAC ambao pia walijaribu kutaka tume hiyo isimamie matokeo ili kumpendelea Raila. Imebainika kuwa wakati huo walikuwa mwanasheria mkuu Kihara Kariuki, makamu mkuu wa majeshi ya ulinzi Luteni Jenerali Francis Ogolla, aliyekuwa mwanasheria mkuu Kennedy Ogeto na aliyekuwa mkuu wa polisi Hilary Mutyambai. Nikinukuu ya iliyoweza kusema, wajumbe hao walisema kwamba ikiwa Ruto atatangazwa kuwa rais mteule, nchi ingeteketea na kuashiria kwamba tayari kulikuwa na mapigano kati ya jamii ya Wakikuyu na Wajaluo, na iwapo machafuko yatazuka, makamishna wa damu wangekuwa mikononi mwao, mahakama hiyo ilisema.